Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondokea aya nambari 240. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao watafishwa miongoni mwenu wanaume, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, basi wausie kwa ajili ya wake zao hao, mataan, matumizi, ila alhauli, ambayo yatawachukua kwa muda wa mwaka mzima, ghaira ikhrajin, mwaka mzima pasi na kutoka nje kwenda kuhangaika. Fa in kharajna, wakiamua kutoka kabla muda wa mwaka haujatimia kwa hiari zao, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu, fima faalna, kwa kile watachokifanya, fi anfusihinna, kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, kama vile kujipamba au kwenda kutafuta posa za kuposwa na waume wengine, lakini min maarufin, kwa wema. Wallahu, na Allah, azizun hakimu, ana nguvu na mwenye hekima. Walladhina yutawafauna, na wale watakaofishwa katika wanaume, minkum, miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakawa wameacha wake, basi wasiyatan, waume hao kabla hawajafa walitakiwa wausie, liazwajihim, kwa ajili ya wake zao, wausie jamaa zao kwa ajili ya wake zao, mataan, kupewa starehe, yani matumizi, ila alhauli, ambayo yatawachukua kwa muda wa mwaka mzima, ghaira ikhrajin, pasi na kutoka katika majumba hayo kwa mwaka mzima. Fa in kharajna, wakiamua kutoka kabla ya mwaka haujafika kwa khiari zao wenyewe, fala junaha alaikum, hakuna ubaya juu yenu nyinyi mawalii wa yule mume, fima faalna, katika kile ambacho watakifanya, fi anfusihinna, kwa ajili ya manufaa ya nafsi zao, lakini min maarufin, wafanye kwa wema. Wallahu azizun, na Allah mwenye ana nguvu, lakini hakimun, ana hekima. Hii aya ni mansuhu hukumu yake. Mwanzo ilikuwa hii ndiyo eda ya mwanamke. Mwanamke akifiliwa na mumewe alitakiwa kukaa mwaka mzima katika nyumba, na mume alipaswa pale kabla hajafariki ausie watu wake kwamba jamani, nikifariki basi mke wangu apewe katika vitu vyake yeye katika tarika ambayo atakuwa ameacha, apewe matumizi yatakayomchukua kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mzima yuko kwenye eda, ilikuwa ni mwaka eda, eh? Sasa aya hii imenasikhiwa na ile aya ambayo tushaisoma nyuma inayosema walladhina yutawafauna minkum wayadharuna azwajan, basi yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Tumeisoma hiyo aya yako nyuma. Ile ndiyo nasikh ya hii. Sasa imefutwa kukaa mwaka mzima, badala ya mwaka watu eda wanakaa miezi 4 na siku 10, lakini kabla ya hapo ilikuwa wanakaa mwezi mzima, mwaka mzima. Anasema walladhina yamutuna, wale ambao watafishwa, minkum, miongoni mwenu, wayatrukuna waraahum, wakaacha huku nyuma yao, azwajan, wake, basi alaihim, ni wajibu wao hao waume kabla kufa, anyusu lahunna, wausie kwa wanawake hao, bi an yumatti'na, ya kwamba wapewe matumizi, bisukna, wapate makazi wasiotolewe katika nyumba, wanafaka, na matumizi, aman, ya mwaka mzima, kamila, uliokamilika. La yukhrujna, wasije, la yakhrujuhunna, wasije wakawafukuza kwenye makazi hayo, warathatakum, wale warathatukum, warithi wenu wasije kuwatoa, jabran, wasiwatoe kwa nguvu, lahunna, wanawake hao. Kwa nini? Lima asabahum, hapana, wanafaka, nimeruka au vipi?
La yukhrajuhunna, wasitolewe na warathatukum, na warithi wenu. Kwa nini wasitolewe? Jibran, kwa ajili ya kuunga, lahunna, kuwaunga wao, lima, kwa kile ambacho asabahunna, kilichowafika. Kwa kule kutokuwatoa na kuwapa matumizi, wakawa wamekaa ndani kwa muda mwaka mzima wanapumzika, hii ni jibran lahunna, ni kwa ajili ya kuwaunga wao, lima asabahunna, kwa kile kilichowasibu, wana msiba umewafika. Hii yote ikmala al-am, yani kwa muda wa kukamilika mwaka mzima. Mbona naruka eh? Wa wafaa lilmayiti, unafanya hivyo vile vile. Lengo jingine ni kwa ajili ya kumtimizia marehemu haki zake kwa yule mkewe. Fa in kharajna, kama watatoka, kabla ikmali al-ami, kabla ya kukamilika mwaka, min tilqai anfusihinna, wakatitokea mwenyewe kwa nafsi zao hawajafukuzwa, fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi, wala alaihinna, wala kwao wao, fima faalna katika kile watachokifanya, fi anfusihinna, kwa ajili ya nafsi zao, minatazyini, kama vile kujipamba, watatyibi, kujitia manukato. Wallahu azizun, Allah ni mwenye nguvu, la ghaliba lahu, hakuna wa kumshinda yeye. Hakimun, ana hikima, fi tadbirihi, katika uendeshaji wake wa mambo, wa shar'ihi, na katika sheria zake, wa qadarihi, na kudra zake. Hadha, hii, wakad dhahaba jamhurul mufassirina, wamekwenda wengi katika wafasiri wa Qur'ani kusema ila anna hukma hadhihi alaya, kwamba hukumu ya aya hii mansukhun, imefutwa, biqaulihi ta'ala, imefutwa kwa kauli yake Allah mtukufu isemayo, walladhina yutawaffawna, na wale ambao watakaofeshwa, minkum, miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, wakaacha wake zao, yatarabbasna, wakae, bianfusihinna, wenyewe, arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Aya hii ndio imekuja kufuta ile ambayo ipo katika suratu hii Al-Baqara, ni aya nambari 234, nyuma tu kidogo hapo tulipita. Walladhina yamutuna, wale watakaofeshwa, minkum, miongoni mwenu, wayatrukuna waraahum, na wakaacha nyuma yao, azwaja, wake, alaihim, ni wajibu wa hao waume kabla kufa, an yusu lahunna, watowe usia kwa ajili ya wanawake hao, bi an yumatti'na, wastareheshwe wapumzishwe, bisukuna, kwa kupewa makazi, wanafaka, na matumizi, aman kamila, kwa mwaka mzima uliotimia. La yukhrijuhunna, wasitolewe, warathatukum, na warithi wenu mle katika majumba. Kwa nini wasitolewe? Hii jibran lahunna, ni kwa ajili ya kuwaunga na kuwaliwaza, lima asabahum, kwa kile ambacho kimewasibu. Kafiliwa na mumewe, sasa tena unakwenda kumtoa, anazidi msiba, anaachwa pale pale na anapewa matumizi kwa muda wa mwaka mzima. Wa wafaa lilmayiti, lakini pia ni kumtekelezea maiti kile ambacho atakuwa kaagiza au kausia. Fa in kharajna, wakiamua kutoka wenyewe, kabla ikmali lam, kabla haujakamilika ule mwaka, min tilkai anfusihinna, wametoka kwa upande wa wao wenyewe, hawajalazimishwa kutoka. Fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu nyinyi mawalii wa mume wala wake wa mke, wala alaihinna, wala hakuna dhambi kwa hao wanawake wenyewe watakaoamua kutoka. Lakini fima faalna, kwa kile watakachokifanya, fi anfusihinna, kwa ajili ya nafsi zao, minatazyini, kama ile kujipamba, watatyibi, kujitia manukato. Wallahu azizun, na Allah ni mwenye nguvu, la ghaliba lahu, hakuna wa kumshinda yeye. Hakimun fi tadbirihi, ana hikima katika uendeshaji wake wa mambo, wa shar'ihi, na katika kuweka kwake sheria, wa qadarihi, na katika uweza wake au kudra yake. Hakimun fi hadha, anasema hii hukumu hii, aya hii, wakad dhahaba jamhurul mufassirina, wamekwenda maulama wengi kabisa, ni jamhuri maulama wanaotafsiri Qur'ani, wengi wao wamekwenda kusema ila anna hukma hadhihi alaya, ya kwamba hukumu ya aya hii mansukhun, imefutwa, biqaulihi taala, kwa kauli yake Allah mtukufu inayosema walladhina yutawaffawna minkum, na wale watakaofishwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake, yatarabbasna, wakae wake hao, bianfusihinna, kwa nafsi zao wenyewe, arbaata ashhurin, wakae eda kwa miezi 4, wa ashara, na siku 10. Kwa hiyo hii hasa ndio inayofanya kazi kwamba ni miezi siku 10, ile inayosema mwaka, hukumu ile imefutwa. Walilmutallaqati, na kwa wale walioachika, mataun, wapewe mutaa, kitoka nyumba. Tulipita juzi Kule juzi tuliona kwamba kuna mtu ambaye ameoa mke ambaye hajatajiana mahari, halafu akamuoa mke kabla ya dukhuli, hawajajamiiana, akamuacha. Huyu hana mahari, ila analazimika kutoa nini? Mutaa. Tulipita hiyo Na yule ambaye alimuoa mwanamke walishatajiana mahari, lakini akamuoa akamuacha kabla ya dukhuli, yeye anatakiwa kutoa mahari nusu, na mwanamke hana eda. Tupo eh? Sasa hapa tunaona mutaa ya mtu ambaye tayari yeye aliachwa, manake ashafanya dukhuli pia kaachwa. Pia kuna mutaa, yani kitoka nyumba tumesema apewe na yeye. Walilmutallakati, na kwa yule wanawake walioachika, mataun bilmarufi, wapewe kitoka nyumba kwa wema. Kwa wema tushafahamiana, manake asilazimishwe mtu kitu ambacho hana uwezo nacho, ndio kwa wema. Haqqan ala almuttaqina, hiyo ni haki kwa wenye wacha Mungu. Haqqan, kutoa kitoka nyumba ni jambo la haki, lakini kwa nani? Ala almuttaqina, kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wakiwaacha wanawake watampa kitoka nyumba. Sawa eh? Haya, tuliona huko nyuma kwamba hili jambo la kitoka nyumba maulama wamekhilafiana kuhusiana na hukumu yake. Wako waliosema wajibu na wako waliosema si wajibu, bali ni nini? Ni sunna. Tunaendelea, anasema walilmutallakati, na kwa wale wanawake walioachika, mataun, wapewe kitoka nyumba, yumattina bihi, wastareheshwe kwa kitoka nyumba hicho, min kiswatin, kama vile kivazi, au malin, au wapewe mali, au ghairi dhalika, au kisichokuwa hicho. Lengo ni nini? Jibran li khawatirihinna, kwa ajili ya kuwaunga na kuwapoza kwa zile mawazo yao. Li khawatirihinna, kuyaunga au kupoza mawazo yao, maana pale wameshaachika, mtu kavurugika anakuwa. Kwa hiyo unazituliza zile khawatirihinna, kama kupoza hivi, almunkasira, ambazo zilishakuwa kama zishavunjika zile matumanio ya kinini, fikra zao, bitalaki, kwa kile kitendo cha kupewa talaka. Wafka almarufi, lakini itolewe hiyo kitoka nyumba kwa mujibu wa wema, min muraatin halin, katika uchungaji wa hali zauji ya mume, min qillatin, kutokana na uchache wake, au kathura, au wingi wake. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii hakun thabitu, ni haki ambayo imethibiti, ala almuttaqina lillahi taala, kwa wale wenye kumwogopa Allah mtukufu, bimtithali amrihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nahiyahu, na kujiepusha na makatazo yake. Walilmutallakati, na kwa wale walioachika, mataun, wapewe kitoka nyumba, yumatina bihi, wapate kustarehe kidogo kwa kitoka nyumba hicho, min kiswatin, kama vile kivazi au mali, au wapewe mali, au ghairi dhalika, au chengine kisichokuwa hayo, kitu chochote tu. Lengo ni jibran, kwa ajili ya kupoza kidogo, likhawatirihinna, fikra zao, mawazo yao ambayo almunkasira, yalishavurugika vurugika, bitalaki, kwa kule kitendo cha kuachwa. Wufka almarufi, lakini kitoka nyumba hicho kitolewe kwa mujibu wa wema.
Au wufqa almaarufi, kwa mujibu wa vile inavyofahamika, min muraati halin, katika uchungaji wa hali zauji ya mume, taangaliwa hali ya mume ilivyo, min qilla, kutokana na uchache wake wa mali, au kathura, au wingi wa mali. Kama ni mchache wa mali atoe kwa mujibu wa hali yake, na kama anayo nyingi vile atoe kwa hali yake, ndio maarufu yenyewe. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii haqqun thabitu, ni haki iliyothibiti, ala almuttaqina lillahi taala, kwa wale wanaomuogopa Allah mtukufu, bimtithali amrihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nahyihi, na kujiepusha na makatazo yake. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama vile ambavyo alivyokubainishieni hukumu ya kitoka nyumba, basi vile vile yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi ayatihi, aya zake au miujiza yake au dalili zake, lengo la'allakum ta'qiluna, ili mupate kufahamu. Kadhalika kama alivyokubainishieni hayo yaliyopita nyuma, yubayinu Allahu lakum, basi vile vile anakubainishieni Allah nyinyi ayatihi, aya zake, lengo la'allakum ta'qiluna, ili mupate kuelewa, kuwa na akili, maanake kufahamu. Kwa unamwambia mtu huyu mtoto huyu hana akili, wakusudia hafahamu. Anasema mithlu dhalika albayani sabiqi, mfano wa ubainifu huu uliotangulia. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi ayuha almu'minuna, waumini, ayatihi, anakubainishieni aya zake, almushtamilatun ala hududihi, zilizokusanya sheria zake, wa ahkamihi, na hukumu zake. Lengo la'allakum ta'qilunaha, ili mupate kuzielewa, wataamaluna biha, halafu muzifanyie kazi, fatanaluna alkhaira, ili mupate kheri, fi dunya wal akhira, za duniani na akhira. Mithlu dhalika albayan, mfano wa ubainifu huu sabiqu uliotangulia. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi ayuha almu'minuna, enyi waumini, ayatihi, aya zake, almushtamila, zilizokusanya, ala hududihi, mipaka yake au sheria zake, wa ahkamihi, na hukumu zake, la'allakum ta'qilunaha, ili muweze kuzifahamu, wataamaluna biha, na kuzifanyia kazi. Lengo litanalu fatanaluna alkhaira, ili mupate kheri, fi dunya wal akhira, katika dunia na akhira. Alam tara, hujaona we Muhammadi na we msomaji, ila alladhina kharaju, kuwaona wale ambao walitoka wakakimbia, min diyarihim, katika mji wao, wahum ulufu, na walikuwa maalfu kwa maalfu, inasemekana walikuwa 70,000. Walitoka kwenye mji wao hadhara almauti, kwa kukimbia kifo. Inasemekana sababu ya hizi aya, kuna sababu mbili zimetajwa. Sababu ya kwanza, hawa watu walishajiishwa au waliamrishwa na mtume wao wende wakapigane jihadi, wende wakapigane jihadi. Basi hawakutaka, wakasema hatutafuti kufa sisi kwenda kuuawa kule, wakaamua kuhama kabisa kwenye mji, na walikuwa ni watu 70,000. Walipohama wakimbia kufa, kuuawa kwenye vita, basi Allah huko huko aliwaambia kufeni, wakafa, kuwaonyesha kwamba hadhari haiwezi kukusaidia mbele ya kadari ya Allah, kwamba nyinyi mnahisi mkenda vitani ndio mnakufa, mkikimbia kwenda vita ndio hamfi, basi kifo kimewafika, hawajaenda vitani. Hii sababu ya kwanza jamani, eh? Lakini sababu ya pili inasemekana kwamba kulitokea maradhi ya kuambukiza katika mji wao, wakakimbia kutoka kwenye mji wao kwa sababu kumeingia maradhi gani? Ya kuambukiza. Na sheria ya dini inasema panapoingia maradhi kama hayo, Allah tuepushe, watu wanatakiwa waliokuwemo ndani hawatakiwi kufanyeje? Kutoka, na waliokuwa hawamo hawatakiwi kuingia. Wao walikimbia wasije wakafa, basi Allah aliwapa kifo wakafa huko huko walikokuwepo, kuwaonyesha kwamba huwezi kukimbia nini? Qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadhari yako haiwezi kusaidia kwenye kadari ya nini? Ya Allah. Wewe cha msingi, wanasema vijana na sekondari, unatakiwa ufuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Habari ya kwamba lakini nitakufa, Allah akakwambia uende, uende tu. Allah akakwambia usitoke, usitoke tu. Sawa eh? Ndo anasema alam tara, hujaona wewe msomaji, ila alladhina, wale ambao kharaju min diyarihim, ambao walitoka katika miji yao wakakimbia, wahum ulufun, na walikuwa maalfu kwa maalfu, walikuwa Waisraeli hawa eh? Hadhara almauti, wakiogopa kufa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia kufeni huko huko, basi wakafa. Walipokusha kufa, thumma ahyahum, alafu Allah akawafufua. Jamani ya Yahudi wa Israeli, hey, watu mtihani kweli kweli. Yaani shekhe, wewe unakuliwa, unakwenda mpaka akhera, unashuhudia yaliyopo, halafu unafufuliwa, unakuja duniani tena, unakuwa maskhara tena. Wao wakirudi unaona hamna lolote, warudi pale pale. Allah aliwafufua kuwaonyesha kwamba kukimbia kwenu mauti hayakimbiwi kwa aina hiyo, kwamba amri ya Allah inakwambia nenda kapigane jihadi, wewe eti wakimbia kwa sababu usende kufa. Amri ya Allah inasema kukiingia maradhi ya kuambukiza usitoke, wewe ndiye watoka wakimbia mauti, basi mauti yanakufika tu. Kwa hiyo baada ya hapo aliwafufua Allah ili wapate mazingatio zaidi. Thumma ahyahum, kisha akawafufua. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah bwana ana fadhila kubwa kwa watu, hasa kwa Waisraeli. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi bwana wanashindwa kulipa shukurani, hawashukuru. Yani kupata kama yote hiyo alafu ukaletwa tena duniani, wewe ulipaswa ushukuru sana, lakini hawashukuru. Alam tara, hujaona, ila alladhina kharaju, kuwaona wale ambao walitoka, min diyarihim, katika mji wao, wahum ulufun, walikuwa maalfu kwa maalfu, yani 70,000 inasemekana. Hadhara almauti, wakiogopa kufa. Faqala lahumullahu, Allah akawaambia mutu, huko walikokimbilia wakajiona ndio wako salama, huko huko akawaambia kufeni. Na Allah akitaka jambo husema kunu fayakunu fayakunu, Kwa akasema kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha akawahufisha akawafufua. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, hakika Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa watu. Walakinna akthara nnasi la yashkuruna, lakini watu wengi wanashindwa kulipa shukurani kwa neema zake alizowaneemesha. Alam yablughu ilmuka, haijakufikia wewe elimu yako kujua, ayuha nabii, ewe mtume, khabara alladhina, haijajua habari za wale ambao kharaju min buyutihim, ambao walitoka majumbani mwao, wahum khalqun kathiru, wakiwa ni kundi kubwa tu, khaufan min almauti, wakiogopa kufa, bisababi alwabai, kwa sababu ya maradhi ya kuambukiza, au ghairu, au jenginelo. Wahum taifatu, na hawa walikuwa ni kundi, min bani Israila, ya wana wa Israili. Faqala lahumullahu, Allah akawaambia mutu, kufeni. Famatu, wakafa. Thumma aadahum ahyaa, kisha akawarejeshea uhai. Lengo nini? Liyubayina lahum, ili awabainishie, anna al-amra, kwamba mambo yote, kullahu, yote, biyadihi subhanahu, yako mkononi kwake aliyetakasika na kontrol yeye anavyotaka. Wa annahum, na kuwabainishia kwamba wao la yamlikuna lianfusihim nafaa, hawana umiliki hata kwa nafsi zao kuziletea jambo la manufaa, wala dharra, wala kujidhuru wenyewe, hawana uwezo huo. Inna Allaha ladhu atain, hakika Allah ni mwenye kipawa kikubwa, wa fadhli, na fadhila kubwa, ala nnasi, kwa watu. Walakina akthara nnasi, lakini watu wengi, la yashkuruna Allaha, hawamshukuru Allah, ala ni'amihi, juu ya neema zake alizowaneemesha. Alam yablughu ilmuka, haijafikia elimu yako, ayuha nabii, ewe mtume, khabara alladhina, kukufikia habari za wale ambao.
Min buyutihim, waliotoka katika majumba yao, wa hum khuluqun kathiru, wakiwa ni kundi kubwa tu, khaufan min almauti, wakihofia kufa, bisababi alwabai, kwa sababu ya maradhi ya kuambukiza, au ghairi, au jambo jingine. Wa hum taifatun, na walikuwa ni kundi, min bani Israil, za wana wa Israil. Faqala lahumullahu, Allah akawambia mutu, kufeni. Famatu, wakafa. Thumma aadahum ahya, kisha akawarejeshea uhai wakawa hai. Liyubayina lahum, ili awabainishie, anna al-amra kullahu, ya kwamba mambo yote, amri zote, biyadihi subhanahu, ziko katika mkono wake Allah aliyetakasika. Wa annahum, na kwamba wao, la yamlikuna li anfusihim, hawana umiliki wa nafsi zao, nafaa, kuzinufaisha, wala dharra, wala kuzidhuru. Inna Allaha ladhu atain, hakika Allah ni mwenye kipawa kikubwa, wa fadhili, na fadhila kubwa, ala nasi, kwa watu. Walakina akthara nasi, lakini watu wengi, la yashkuruna Allaha, hawamshukuru Allah, ala ni'amihi, juu ya neema zake. Wakatilu fi sabilillah, piganeni katika dini ya Allah. Waalamu, tambueni, anna Allaha samiun alim, kwamba Allah ni msikivu lakini ni mjuzi pia. Wakatilu fi sabilillahi, piganieni katika njia ya Allah, yani katika dini yake Allah. Waalamu, tena mupigane hali ya kuwa mkijua, anna Allaha, kwamba Allah samiun, Allah anasikia, ni msikivu, tena alimun, ni mjuzi. Wakatilu ayuhal mu'minuna, piganeni enyi waumini, aada Allah, na maadui wa Allah. Lengo la kupigana ni nini? Nasratan lidinihi, ni kwa ajili ya kuinusuru dini yake. Wa rafa'atin likalimatihi, na kwa ajili ya kunyanyua neno lake liwe juu. Waalamu anna Allaha, na eleweni ya kwamba Allah samiun liaqwalikum, anasikia kauli zenu, maneno yenu. Alimun biniyatikum, anajua vizuri nia zenu, wa afaalikum, na matendo yenu. Na kwa kuwa anajua, wasayujazikum alaiha, atakuja kukulipeni kwa matendo hayo. Wakatilu ayuhal mu'minuna, piganeni enyi waumini, aada Allahi, na maadui wa Allah, nusrata lidinihi, kwa ajili ya kunusuru dini yake, wa rifa'atun likalimatihi, na kwa ajili ya kunyanyua neno lake Allah. Waalamu, na tambueni, anna Allaha samiun liaqwalikum, Allah anasikia kauli zenu, maneno yenu mnayozungumza. Lakini pia wa alimun biniyatikum, pia anajua nia zenu, wa afaalikum, na matendo yenu. Wasayujazikum alaiha, na atakuja kukulipeni juu ya matendo hayo. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yuqridhu llaha, anataka kumkopesha Allah kardhan hasana, kwa mkopesho mzuri sana, maana unakopesha kidogo wajalipwa kingi. Fayudhaifahu lahu, ili apate kuongezewa yeye hicho alichokikopesha, adhaafan kathira, kwa nyongeza nyingi tu. Nani huyo? Wallahu yakbidhu, na Allah ndiye mwenye mamlaka ya kubana riski, wayabsutu, na ndiye mwenye mamlaka ya kukunjulia mtu riski. Wa ilaihi turjauna, na kwake yeye tu mtarejeshwa. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yukuridhu llaha, atamkopesha Allah kardhan hasana, mkopesho mzuri, yani kwa kutoa mali zake katika dini yake. Fayudhaifahu lahu, ili ikawa ni sababu ya kuongezewa yeye mali yake hiyo, adhaafan kathira, nyongeza na ziada nyingi sana. Wallahu yakbidhu, Allah ndiye mwenye kubana riski, wayabsutu, na ndiyo mwenye kukunjua riski. Wa ilaihi turjauna, na kwake yeye Allah nyote mtarejeshwa. Man dha alladhi ya'malu amala almuqridi, ni nani alladhi, yule ambaye ya'malu amala almuqridi, ambaye atafanya kitendo cha ukopeshaji. Fayunfiqu malahu, akatoa mali yake, fi sabilillahi, katika dini ya Allah, biniyatin hasana, kwa nia njema kabisa.
Wa nafsin tayyiba, na kwa roho nzuri kabisa. Liyaudu alaihi, akatoa ili kurejee kwake, adhaafan kathira, kurejee kwake nyongeza nyingi sana. Wallahu yudhayiku arrizq hi fi rizqi, Allah ndiye mwenye kubana riziki, wasiha, na uzima, yeye ndiyo anabana uzima, mtu akakosa uzima akawa mbovu mgonjwa, wa ghairuha, na mengineyo. Lakini wayuasiu fi dhalika kulla, na yeye pia ndio mwenye kutanua na kufanya wasa katika hayo yote, riziki, kutanua afya, bihikmatihi wa adlihi, kwa hikma zake na uadilifu wake. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, turjauna, mtarejeshwa, fil akhira, akhira, fayujazikum ala a'malikum, ili aje akulipeni juu ya matendo yenu. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye ya'malu, atakayefanya amala almuqridhi, kitendo cha ukopeshaji, fayanfiqu malahu, akatoa mali yake, fi sabilillah, kwa katika dini ya Allah, biniyatin hasanatin, kwa nia njema, wa nafsin tayyibatin, na kwa nafsi nzuri sana, ikiwa anatoa mwenyewe nafsi iko radhi kabisa. Lengo nini? Liyauda alaihi, ili kurejee kwake mali hiyo, adhaafan kathira, itarudi kwake tena kwa nyongeza nyingi sana. Wallahu yudhayiku fi rizqi, Allah ndiye mwenye kubana riziki, wa siha, na uzima, wa ghairuha, na mengineyo. Wa yuwasiu fi dhalika, na yeye ndiye mwenye kutanua katika hayo riziki na uzima, kullahu, yote anafanya hayo bihikmatihi wa adlihi, kwa hikma zake na uadilifu wake. Wa ilaihi wahdahu, na kwake pekeye, turjauna fil akhira, mtarejeshwa akhira. Fayujazikum ala a'malikum, atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu.